Zaidi ya wakazi 3,000 wa kijiji cha Bahi Makulu kata ya Mpamantwa wilaya ya Bahi huko mkoani Dodoma wamesusia kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu kote nchini kutokana na majina ya wagombea wanaowataka kukatwa na wasimamizi wa uchaguzi huo. Kutoka jijini Dodoma, Michael Msila na taarifa zaidi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi katika kijiji hicho wamesema wamefikia hatua hiyo kutokana na viongozi kuwapangia watu wanaowataka wao badala ya wale ambao ni chaguo la wananchi.
Kwa sisi wakazi wa Bahi Makulu tunaona hatutendewi haki, maana hatuchagui wenyewe, wanatuchagulia. Sisi kwetu hii inakuwa inatukatisha tamaa. Baada ya watu kuvumilia na uchaguzi, kura za maoni umepita, watu ukaja mchakato wa kuchukua fomu, watu wamechukua fomu kupitia vyama mbalimbali. Leo hii inatokea matokeo yanayobandikwa ni ya chama kimoja.
Uchaguzi kwa kweli sio sahihi. Sio sahihi kwa sababu gani? Sio sahihi kwa sababu kulikuwa kuna watu ambaye tumetengenezewa, lakini kuna watu kabisa walichukua fomu kidhamira ili kufanyaje, kwa ajili ya kugombea. Kuna majina yalikuwepo na watu tushapendekeza hayo majina yaende, na mwenyewe alishajinadi na tulimkubali watu wote.
Naye mmoja wa wagombea ambaye jina lake limekatwa, Bwana Daudi Siliaki, amesema kuwa wanaiomba serikali kulifanyia kazi swala hilo kabla ya muda wa kupiga kura kufika Novemba 24 mwaka huu.
Hata rais akinisikiliza afike Bahi Makulu mara moja aje kuangalia, kwa sababu nilipotoa lalamiko langu kule wilayani hawakuweza kunisikiliza. Kuna mjumbe mmoja mwananchi wa kawaida alienda tena wilayani kule, walimpuuza. Ina maana hata wale yani viongozi wa wilaya wanalijua fika.